Lakini tukaona hitaji la ubatizo kwamba Yesu Kristo mwenyewe hakuweza kuanza huduma yake hadi mpaka alipoitiwa mafuta na Roho Mtakatifu. Kuna lugha Biblia inatumia neno mafuta. Mafuta haya yanayoelezewa sio mafuta yale ambayo leo wanakanyaga, yale ambayo leo yanauzwa. Haya mafuta tunayaona katika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye aliyempaka mafuta nani? Yesu. Ukijazwa Roho Mtakatifu wewe ni mpakwa mafuta. Unajua jina Kristo ni mpakwa mafuta. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliposhuka ndani ya Yesu akampaka mafuta, akampa uwezo wa kuweza kutumika. Kwa hiyo wote tunahitaji kujazwa ndipo tutumike. Nikasema watu wa Mungu tuwe makini, tusijali huduma kwamba huduma ni bora bila kujazwa. Unapookoka mwamini, uwe mtu wa kwanza kutafuta na kuomba ujazwe Roho, na ukijazwa Roho tayari uko tayari kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaelezea mama mchungaji hata gari hizi tunazopanda gari, ili gari iweze kutembea lazima iwe na nini jamani? Lazima iwe na mafuta, na gari ikishiwa mafuta inasimama. Kwa hiyo na Mungu aliliona hili. Yesu anawaagiza mitume yake, anasema mkae Yerusalemu mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Hapo ndio ungetumika, hapo ndio ungeweza kusimama kukabiliana na maadui. Na kweli tuliona kwenye mafundisho wakati Petro amejazwa Roho Mtakatifu, aliyekuwa mwoga, aliyekuwa anaogopa, waliokuwa wamejaa hofu, wamekaa Yerusalemu. Siku ya Pentekoste baada ya kujazwa Roho, tunamwona Petro anasimama, anasema nisikilizeni watu wa Mungu. Mtu aliyekuwa amejifungia ndani, mtu aliyekuwa hajui chochote mahali pa kuanzia, anapojazwa Roho Mtakatifu, Petro ndiye wa kwanza kuanza kushuhudia habari za Yesu. Sema amina. Tumesema katika hiyo Luka sura ya 30, sura ya 10 30 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote waliokuwa walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Huwa napendaga kusema ishara ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe ni Roho aliye ndani yako. Ishara ya kwamba Mungu anatembea na wewe ni zile kazi ambazo Roho anafanya ndani yako la Yesu. Lakini sura ya 4 mstari wa kwanza tunaona naye Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akiongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Yesu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Alafu anasema mstari wa 18, Luka 4:18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Unaona, kuacha huru waliosetwa. Huduma hizi zote alizifanya kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alijazwa Roho Mtakatifu. Tukasema kwetu leo hii ni mapenzi ya Mungu kila mwamini mume na mwanamke aliyeokoka hapa anapaswa abatizwe na Roho Mtakatifu na kutiwa nguvu kwa ajili ya kazi ya uinjilisti au mission. Mwanamume na mwanamke, kijana wa kiume na wa kike aliyeokoka anatakiwa kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu ili atiwe nguvu za kuweza kufanya kazi ya nani? Ya Mungu, kwa njia ya uinjilisti au mission. Bwana Yesu apewe sifa. Tukasema ahadi hii ilitimizwa kwa mara ya kwanza siku ya Pentekoste, Matendo ya Mitume 2:1-4. Dr. Luka anaandika hiyo Pentekoste hiyo ilimaanisha kwamba Yesu ameanza kutimiza ahadi yake ya Matendo ya Mitume 1:8. Yaani Luka sura ya kwanza mstari wa 4 hadi mstari wa 4 tulimuona, maana mwandishi kule kwa utangulizi tuliona kwamba ni Dr. Luka, alikuwa msomi huyu, daktari kabisa, lakini aliokoka na akamtumikia Mungu. Yesu asifiwe. Pentekoste ilianzisha wimbi kubwa lenye nguvu sana la umisheni katika Karne ya kwanza, nguvu za Mungu ziliingia katika maisha ya wanafunzi, walibadilishwa ndani. Nguvu za Roho Mtakatifu zilipoingia ndani ya wanafunzi wa Yesu, ziliingia ndani na wakabadilishwa ndani. Sema amina. Ombi letu leo ni kwamba Yesu atimize ahadi yake mioyoni mwetu kama Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 inavyosema. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tuangalie kipengele C. Kipengele C kutoka kipengele A twende B twende C. Sasa ubatizo katika Roho Mtakatifu ni utendaji wa Roho. Sawa, ndio ninaendelea. Ubatizo katika Roho Mtakatifu ni utendaji wa Roho. Unapoandika unasema ubatizo wa Roho Mtakatifu ni utendaji wa Roho, na utendaji huu ni tofauti na kazi yake ya kuzaa upya. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni utendaji wa Roho, na utendaji huu ni tofauti na kazi yake ya kuzaa upya. Unajua kuna kubatizwa katika Roho Mtakatifu ambapo tumeona Roho Mungu anapokubatiza wewe tayari unaanza kuwa mtu mwenye kutenda, ni mtu mwenye vipawa, ni mtu mwenye kushuhudia, ni mtu mwenye kuhudumu. Ukijazwa, ukibatizwa, tutaanza kuona walimu, tutaanza kuona wainjilisti. Lakini tunaposema utendaji huu ni tofauti na kule kufanywa upya, huo ni tofauti. Sasa tutaiangalia hiyo. Maana kazi, yani uzuri wa Roho anafanya tunasema ubatizo wa Roho Mtakatifu ni utendaji wa Roho, na utendaji huu ni tofauti na kazi yake ya kufanywa upya, kama vile kazi ya Roho ya kutakasa ilivyo tofauti na kazi ya kuzaa upya.
Kwa kazi nyingi.
Unaona, yani kuna mahali Roho anafanya kazi ya kukufanya wewe upya, utaona tu, sio na wasiwasi. Yani Roho Mungu anafanya kazi ya kunifanya mimi mpya, yani kunitengeneza. Lakini huyu Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kukutakasa, yani ya kukusafisha, uendelee kuwa safi, uendelee kuwa mpya. Hizo zote kazi anazifanya yeye. Lakini huyu Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kukutia nguvu wewe, ili uwe shujaa kwa ajili ya Bwana, ili uwe uhubiri Injili. Tito sura ya 3 mstari wa 5. Tito sura ya 3 mstari wa 5. Kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 5. Anasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa njia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Unaona? Kwa hiyo tunaona yeye Roho Mtakatifu ambaye alitumwa, anasema kwa rehema na kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili. Yaani Roho Mungu anatuosha. Unaona hapa anafanya kazi ya utakaso hapo. Anatuosha mara ya pili. Anaondoa zile tabia za zamani. Maanake mtu anapokuosha, maanake anaondoa uchafu. Kazi ya Roho ndani yetu, anaingia, anatuosha, anatuzaa mara ya pili. Waliotujua ni wachafu waanza kututamani. Kabisa. Mimi kuna wakati, yani unajua, yani Mungu akisha kuosha akakutengeneza, anakupa kibali kwa watu. Anakupa kibali hata waliokuwa na kuchukia kabisa. Weka vizuri na Mungu uje uone. Hata wale ambao walikuwa wamefuta namba zako za simu, unamsalimia sasa hivi, mtumishi, hivi ile namba yako ni ngapi? Unashangaa ulikuwa kanapiga nani? Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Mungu, hata maadui zake hufanya nini? Huwapatanisha nao. Watakutafuta. Maana Roho anatengeneza. Na wakati mwingine tunajitahidi sana eti kutafuta urafiki. Naomba niwaambie hivi, tafuta urafiki na Roho, atakupa watu sahihi wa urafiki zako, na atakuinulia wengine ambao ulikuwa wajui. Roho Mtakatifu.